Duniani kote, mpira wa miguu ndio mchezo unaoongoza kwa kupendwa na kufuatiliwa zaidi, ukiamsha hisia za mashabiki na wapenda soka wote ulimwenguni. Ligi mbalimbali zilianzishwa chini ya usimamizi wa FIFA, na ndani ya ligi hizo kuna timu ambazo zimekuwa ni kama vigogo makombe. Kwa mfano, ligi ya Uingereza maarufu kama EPL kuna Manchester City, Hispania ama La Liga kuna Real Madrid, Ujerumani ama Bundesliga kuna Bayern Munich, Ufaransa ama Ligi A kuna Paris Saint-Germain, kisha Tanzania kuna vigogo Young Africans. Historia ya klabu ya Young Africans inaturudisha nyuma takribani miaka 89 iliyopita. Klabu ya Young Africans ni mojawapo ya klabu kongwe, maarufu na yenye ushawishi zaidi nchini Tanzania. Young Africans ilianzishwa mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1935 na imekuwa na historia ndefu ya mafanikio zaidi katika soka la Tanzania. Mwanzoni Young Africans ilijulikana kama New Young kabla ya kubadilisha jina na kuwa Young Africans Sports Club. Klabu hii ilianzishwa na wazalendo wa Kitanzania waliojitahidi kuwa na timu yao ili kupambana na timu za wakoloni. Young Africans inajulikana kwa rangi zake za kijani na njano ambazo zimekuwa zikibuniwa na mbunifu mahiri Sheria Ngowi, na jezi hizo ni alama ya utambulisho wa klabu, na rangi za kijani na njano zinaonekana katika jezi za wachezaji na mashabiki. Young Africans tangu kuanzishwa kwake imekuwa ikishiriki mashindano mbalimbali kama Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na klabu hii imefanikiwa kushinda mataji mengi zaidi ya Ligi Kuu na kombe la shirikisho ambalo lilikuwa likijulikana kama Azam Federation Cup, lakini kwa sasa likifahamika kama CRDB Federation Cup. Pia Young Africans imekuwa ikiwakilisha Tanzania katika mashindano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika. Klabu hii imekuwa na mvuto sana katika soka la Afrika, hususan nchini Tanzania, kutokana na uwepo wa mafanikio, kwani klabu hii imefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote nchini. Mpaka kufikia sasa, Young Africans imechukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 30, huku akifuatiwa Simba Sports Club akichukua ubingwa mara 22 pekee. Mbali na ligi kuu, Young Africans imefanikiwa mara kadhaa kutoa kombe la shirikisho la Azam maarufu kama kombe la FA, na ushindi huu umefanya kuwa moja ya klabu zenye mafanikio zaidi katika mashindano ya ndani. Mbali na mashindano ya ndani, Young Africans imekuwa na ushiriki mzuri katika mashindano ya kimataifa kama Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika, huku msimu uliopita wa mwaka 2022-2023 wakipewa medali za mshindi wa pili wa Kombe la Shirikisho Afrika baada ya kushindwa kufua dafu mbele ya USM Alger ya nchini Algeria. Na msimu huu wa 2023-2024 wakiishia hatua ya robo fainali baada ya kutolewa na Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini. Mafanikio ya Young Africans hakujitokeza yenyewe tu, bali ni uongozi imara wenye njaa mafanikio na uwepo wa wadhamini wenye moyo wa kujitoa. Na leo ukiambiwa utaje viongozi imara wenye hamu ya mafanikio, huwezi kusahau jina la Engineer Hersi Said ambaye amekuwa akijitoa kwa hali na mali kuhakikisha Young Africans inafanya vizuri zaidi katika mashindano yote. Lakini pia uwepo wa mdhamini Ghalib GSM umeleta chachu mafanikio kwa klabu hii. Young Africans imejizolea wafuasi wengi sana ndani na nje ya Tanzania. Nao mashabiki wa Young Africans wanajulikana kama wananchi ama wanajangwani ambao wanajivunia historia na mafanikio ya klabu yao. Pia uwepo wa ushindani wa jadi dhidi ya klabu ya Simba maarufu kama Dabi ya Kariakoo ni moja ya mechi kubwa zaidi ya soka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na mechi hizi huvutia maelfu ya mashabiki na kuleta mafanikio makubwa. Kwa ujumla, Young Africans ni klabu yenye historia tajiri na imekuwa na mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya soka nchini Tanzania, na mafanikio yao na ushindani wao wa jadi dhidi ya Simba ni sehemu ya urithi wao wa Kitanzania. Hawa ni wananchi, Young Africans Sports Club.